Sayyidina wa habibina Maulana Muhammadin ibn Abdillah Rasulillah al-mawhub min rabbih afdal al-ulum, afdal al-ma'arif wa ashraf al-ulum, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ahli ash-shaja'ati wal fuhum wa ala at-tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawm al-liqa'i al-ma'lum. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana kwetu masala mbalimbali katika dini yetu, na kwa siku yetu hii ya leo Alhamis huwa tunasomeana fiqhu tahawulat, mada inayojulikana kwa utambuzi wa mabadiliko mbalimbali, mabadiliko ya nyakati, mabadiliko ya utendaji, mabadiliko ya namna gani tutaweza kuleta ufanisi. Na tupo katika kuelezea an-Namt al-Awsat ambao waliojikita katika madhahibi al-Islamia. Tukaona kwamba katika haya madhahibi sababu ya kupatikana zile ikhtilafat fiqhiyya ijtihadiyya, tunaona tuelezee adabu al-ikhtilaf. Jana ndo tulikuwa nayo hiyo, kwa tulikuwa na maelezo ya adabu al-ikhtilaf baina ashabil madhahib, kwamba wao walikuwa wakipishana rai, lakini walikishikana na kuzingatia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kwamba shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu ambayo ni dini yake na wala msifarikiane. Ndio jambo walikuwa wao wamelishika, ijapokuwa wanakhtalifiana katika mitazamo, wanakhtalifiana katika muono wa dalili. Na jana tumejaliwa kuzungumza adabu ikhtilaf. Leo tuingie katika ahamia, umuhimu na nafasi, umuhimu na nafasi ya ikhtilafu katika umma ni nini, ni ipi? Kwa maana kwamba mbona imekuwa kwamba lazima watu wakhtalifiane katika masala, kuna umuhimu wote au nafasi yote katika hilo? Kwamba utaona kwamba ulama wametueleza umuhimu upo, kwamba wanasema kwamba umuhimu wa hawa mabwana wakubwa wanachuoni wamekhtalifiana, takmunu ahamiyatul ikhtilafi, inapatikana au inajikita umuhimu wa kutofautiana baina ashabi almadhahibi alfiqhiyya, katika madhahabi ya kifiqhi. Umuhimu wake ni nini? Rafdi sharia, fi rafdi shari'ati alislamiyya, yani katika kutoa msaada, kutoa upana, rafdu sharia, kutoa ugo wigo wa sheria uwe mpana, bimazidi, kwa kule kuzidi, min alahkami, za hukumu mbalimbali, wa tashri'ati alamaliya, na sheria za utendaji. Kama jana tulivyosema kwamba wao maulama hawapishani katika hukumu ya kisheria kama vile hukumu ya maelekezo, hukumu ya namna inavyohitajika jambo lifanyike. Wao wanapishana katika namna ya kutekeleza ibada fulani au namna ya kufanya jukumu fulani. Pale ndio kunakuwa kuna upishano. Hawa watasema hivi, hawa watasema hivi. Alladhi rafdu ambayo inayokusudiwa kutanua ule wigo wa kisheria ya Kiislamu unaokusudiwa katika hizi ahkam na tashri'ati ambazo tushakilu tharwatan tashri'iyya, ambayo unatengeneza wingi wa njia za kuabudu ambazo tarfa'u dhaiq wal haraj, ambayo inaondoa sasa dhiki katika ule utekelezaji na ugumu, haraj, ugumu inaondoa. Kwa hiyo umuhimu wa kukhtilafiana uko kwamba unapanua ile sheria yetu kwa maana kwamba inakuwa na njia nyingi za kuzitekeleza. Kama tunaona sisi tulikuwa tunaeleza hija, Mtume sallallahu alaihi wasallam katoka kafanya ibada yake ya hija kamaliza, lakini namna gani vile alivyokuwa ameifanya maulama wakatueleza kutokana kufahamu hadithi. Kumbe kuna kitu inaitwa qiran, njia ya kwanza, kuna kitu inaitwa ifradi, njia ya pili, kuna kitu inaitwa atamatu'i, njia ya tatu. Sasa zile njia, yani kwa kuwa Mtume ametekeleza, alafu maulama wametubainishia kuna wepesi, yule anayeona kwa mimi nataka bwana nijifungamanishe swa nafsi yangu ihisi nipo kwenye makatazo hasa, hakuna kujilegeza legeza. Huyu anafanya bila shaka qiran, ataingia kwenye qiran, ataingia kwenye ihram, hatoki humo na makatazo mpaka amalize ibada nzima ya hija kwa kadri itakavyokuwa ni utekelezaji. Mwingine akatuwekea kwamba wewe utachagua njia ambayo nini ya tamattu, kwanza nifanye ibada ya umra kidogo, kisha nipumzike, niendelee na ibada ya hija, hakadha namna hiyo. Kwa hiyo sasa ifradi, mimi siwezi kukompea zote mbili na kuzilinganisha zote au kuzichanganya, kumix zote mbili, hii na hii, hawezi kuzimix. Akamwa anafanya mbalimbali, hii anafanya mbali na hii anafanya mbali. Yote ni wasaa katika kutekeleza nini? Kutekeleza zile ibada, ndio ile rafdu sharia. Sasa tushakil tharwatan, inafunua ule ukubwa na upana wa tashriia, tarfa dhaiq wal haraj, yani mtu inakuwa tena hakuna kujisugua sugua, kujipadhiki, ndio hivi tumevyo tufanye ibada ya hija hivi. Kama mmoja katika ibada ya hija, manake ndo alikwenda ni mara ya kwanza, akaona zile process zinavyokwenda, mara huku watu wanaambiwa mabasi time fulani, basi inakuja time sio, kila panga barnamiji iko hivi, watu wanakwenda hivi. Akauliza, bwana, hivi hii ndio taratibu ya hija hasa hii ilivyo, au sisi tunajiongezea ongezea tu? Kwa nini? Kwa sababu anaona dhiki na haraj katika kutekeleza ibada ya hija. Yani anatamani, na kuna watu wengi hapendi hata kuzirudia zile hija kwa ule usumbufu unakuja, lakini anapenda kwenda umra. Sababu ya umra akishashuka pale katekeleza yale matendo yake ndani ya haram Makka, hana shaka. Lakini ile process kuhama, sinaenda huku, magari yamechelewa, sisafiri, rudi huku, toka rudi, fukuzwa, amerudi, ikawa dhiki. Kaambia naam, huu ndio utaratibu wa hija, kadri utakavyojitahidi kurekebisha, lakini ile sampuli ya hija, mfumo ule wa hija ulivyokuwa, ni lazima utaabike, kwa sababu kule ni ibada ya kujituma. Utaiona kabisa iko wazi kwamba lazima ujitume ndio ile majambo yaende kwa wepesi na uzuri. Sasa ukipata zile nidhamu zetu tulizoea kwamba mimi nikibonyeza hapa inatoka maji ya moto na nikibonyeza maji baridi, kule inakuwa mara nyingine hakuna. Kwa nini? Kwa ule wingi wa watu wanakusanyika sehemu moja. Watu wanaweza kuambia basi bwana, leo la kwenda Mina bwana saa 4 asubuhi, lakini msishangae mnaja kuondoka saa 2 ya usiku, kwa sababu ile msongamano wa basi huyu na watu wanaanza, yani sisemi usiku ndo wanaanza, yani ni siku nzima zinakuwa watu wanako katika pilika za safari, lakini kwa sababu wingi, kitoka basi mara imeharibika, imechukua nyingine, hawa wamekwama, hawa hivi, yani mifumo namna hiyo. Sasa ikija sasa ikhtilaf inaondoa haraji yale mambo ya dhiki dhiki, kwamba hii waweza ukafanya kadha, unaweza ukafanya kwa hivi, na hakuna ile ilzam kwamba lazima iwe kadha wa kadha. Hapana, ile kwa sababu ya nini? Kwa sababu ni ikhtilaf, ni ijtihad za wanachuoni.
Kwa hiyo kwamba imekuja hiyo kuondoa haraj anil umma bitawfiri alhululi laha, kwa kuziweka solution, hulul, yani kukuweka kwa kuweka nini utambuzi au kuweka urekebishaji au ufanisi katika jambo. Yani manake hulul manake jambo lilikuwa na matatizo, ufumbuzi, kuweka ufumbuzi mbalimbali, kuweka ufumbuzi mbalimbali kwa ajili ya umma. Ndio maana ukuta ikhtilafu hizi zinakuwepo. Hiyo moja, umuhimu wa kwanza ni huo. Umuhimu wa pili, watabtakiru laha taraiq wasubula mahma tabaddalat adh-dhurufu wa taghayyarat al-ahwal. Inatu ibtikari manake inatuvumbulia, watabtakiru manake inavumbua hizi ikhtilafu, zinavumbua njia mbalimbali na mifumo mbalimbali, hata kama zama zitabadilika vipi na hali zitabadilika vipi, lakini watu wanapata uwepesi wa kufanya ibada zao vile vile. Hata kama hali zitabadilika vipi, lakini watu wanapata uwepesi wa kufanya ibada vile vile kama ilivyo. Tuchukulie leo tu kwa madhhab yetu Shafi'i, muona pale kwenye msikiti pale kuna uwazi, watakaoswali juu hapo swala yao inaswihi na sisi. Kuanzia hapo juu hakuna uwazi, watakaoswali juu kabisa huko swala haiko iswihi na sisi. Lakini iko madhehebu akasema mujarrad uko ndani ya msikiti tu swala inaswihi, hata uwe msikiti una maili milioni, iwe juu iwe chini, kwenda huku inaswihi. Lakini kwa baadhi ya fikra na rai inakwambia lazima kuna uwazi, kuna connection kwamba mtu wa chini na wa juu akitaka kufika wa juu anafika kwa chini, kama ninavyoabiri wenyewe katika madhhabu yetu ya Shafi'i, biduni inhiraf wala wizirar, pasina ile kupinda pinda ukampetuka imamu, atakuwa urudi ushuke chini pasina kumpetuka imamu au kupinda pinda. Sasa mara nyingine inakuwa ni tabu. Sasa utakuta msikiti wetu sasa ujengwe hivi bwana kadha wa kadha. Na wengine hawaweki hizi maya ya kuweka matundu, sio kama ni fashion Ile misikiti mkikuta kwamba imejengwa alafu kwa uwazi hivi ni taratibu za kifiqhi katika kuabudu, kwamba wengine hapa ikiwa msikiti hauna ile, watu wa juu swala yao watajielewa wenyewe wanajiendeshaje. Lakini baadhi ya ulama wamesema kwamba mujarrad wa kuwepo inaswihi. Imamu tuliposema kwamba inakwenda na dhurufu yoyote na dhurufu yoyote ile inakwenda hizi rai za wanachuoni kwa sababu ya kusahilisha. Imamu kwa Shafi'i lazima imamu tumuone physically, tumuone huyu hapa imamu, au tumuone anamuona imamu physical, tumuone huyu hapa. Leo imekuja maendeleo ya screen, watu wanaswali wana imamu kwenye runinga au kwenye screen TV wanamuona. Kwa Abi Hanifa ndio inaswihi, kwingine haiswihi. Sasa vitu kama hivi vinaleta wepesi, sio kwamba ni kitu ugomvi au amehukumu kwa namna yake, kwa sababu kama ruya imamu iko vile vile, na baadhi ya maeneo wanatumia na wanaotumia maulama Shafiia pia. Sisi kule kwetu Tirimu, manake mtu unaposoma ndo kwako, na wanasema wenyewe ahlul Yaman kwamba kwa wao walipopokea wazee wao tangu na tangu kule Tarim Hadramut, kwamba ikiwa mtu yote amewafikiwa kukaa ndani ya mji ule kwa miaka 5, basi yeye ni Mtarimu. Sasa sisi tumekaa zaidi ya miaka 15 kule, tukienda tukirudi, tukienda tukirudi. Sasa Habibi Omar maarufu katika wanachuoni maduat, ana bezi mbili, ana bezi ya watoto wa kiume na ana bezi ya watoto wa kike. Tena watoto wa kike sakani yao iko mbele ya kibla, lakini wanaswali kufuata imamu alokuwa huku ambaye yuko nyuma yao, wanafuata hivyo. Wanafuata vipi? Kwa kauli ya Imam Abi Hanifa, wamewekewa TV, kila kitu kinakwenda. Haya, mmoja akauliza umeme ukizimwa wenyewe watajiendesha hapo kwa hapo.
Hakadha ad-dini yusr, dini ni wepesi. Lakini sasa ikija kwa sisi ambao watu wa daraja ya chini, sisi tunataka kung'ang'ana na king'ang'ano hii mpaka tunagombana kwamba kwa nini ya madhhabu, kwa nini hivi ikhtilafu. Ikhtilafu katika ijtihadati ni rahma, ni huruma, kwamba masala haya imeonekana hivi, masala haya imeonekana hivi, ingawa wenyewe wanachuoni wana mazungumzo yao, wanakuambia rahma katika ijtimaa. Watu wakikusanyika ndo rahma ipo, wakikhtalifiana rahma haipo. Lakini hii ni katika masala maalum, sio kila masala yanaingia. Masala ya ijtihadi lazima watu wakhtalifiane, kwa sababu akili na ufahamu haziendi sawa. Huo ndio umuhimu wa namna ya pili. Thamani au nafasi ya ikhtilafu kwenye jamii yetu au mambo yetu ya kiimani ipo vipi? Anasema wa qimatu hadha al-ikhtilaf, na thamani au nafasi, yani ile, yani tunaweza kusema kwamba ule utukufu wa qimatu hadha al-ikhtilaf, na thamani ya ikhtilafu hizi zinazofikia katika kifiqhi, tatajalla fi kaunihi daruratan lilumma, zinadhihirika kwamba kuwa ni sehemu ya lazima, ni sehemu ya emergency, kana kwamba kuna dharura, lazima jambo hilo halina budi mtu anaifanya kwa njia ya dharura, sio kwamba yuko huru tu akafanya. Inakuja, anasema thamani yake inakuja kujulikana pale kwenye nini, kwenye dharura. Ndio unapata kujua kwamba kwa hapa sasa, kwa ikhtilafu hii sasa imefaa, kwa ikhtilafu hii hapa imetusaidia, kwa sababu mmoja katika wanachuoni waliokuwa wamepewa dhamana ya kufahamu aya za Mwenyezi Mungu kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu kuwaomba na kuwapa fikra na uwezo huo, wao ndio masulia nao ni ulama, alulama warathatul anbiya. Ubainifu wa sheria alikuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanzalna min alquran litubayyana linnas, makusudio kwa Mwenyezi Mungu alipomshushia Qur'an ili awabainishie watu. Baada ya kuondoka yeye, wanaobainishia watu nani? Ni ulama. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kwa hiyo wao waliopewa uwezo huo ndio watubainishia sisi. Sasa zile ikhtilafu yao kwamba huyu kasema hivi, huyu kapita hivi, inakuja kudhihirika pale kwenye hali za nini? Dharura kwenye umma. Tunapotoka emergency hii tunafanya hivi, dharura hii tunafanya hivi hivi hivi, kwa sababu moja katika wanachuoni wazingatiwa wamesema kauli kama hiyo. Kwa hiyo ndio thamani yake ikhtilaf au nafasi yake inakuja sehemu kama hiyo. Wala yadullu, anasema Sheikh kwamba wala yadullu, na wala haijulishi alkhilafu ala tanaqudh almasadir atashri'iyya, na wala haijulishi kwamba kule kuwa yani kuwa watu wamekhtalifiana kwamba ni tanaqudhi, ni mpingano labda wa masadiri tashria, chimbu chimbu za nini za sheria, sources zile za sheria. Hapana, asili ya kuchukua sheria yote ni moja, lakini tunapishana katika ufahamu. Huyu kafahamu kwa njia hii, huyu kafahamu kwa njia hii, kwa kunapatikana wepesi. Kama vile ninavyosema, njia ya tahara ni njia ambayo ni fupi na nyepesi, na njia ya haidh sengine ni ndefu inasumbua. Sasa kila mmoja akachagua. Imam Hanifa akachagua quru ni haidh, Imam Shafi akachagua quru ni tahara, na yote ni hapo. Kwa hiyo zile ikhtilafu zinatusaidia, wala hazionyeshi kwamba kuna mpingano wa kuchukua katika mashimo au sosi au asili za zile tashria, haijulishi hilo. Wa innama yadullu ala murunatiha, kwani hakika si vinginevyo inajulisha hizi ikhtilafu ni kuonyesha dini yetu iko ina flexibility, ina ule ukati na kati, haina ile kumili sana wala haina kudharau sana. Inaonyesha kwamba ni murunati, ile ukati na kati, kwamba kuonyesha kwamba dini yetu iko katika hali ambayo haimbani mtu. Alafu wasi'ataha, na kuonyesha ule upana wa sheria, waqabiliyatuha litatbiqi, na kule kukubali kwake kuitendea kazi, kwamba kila utapokuwa una dharura dini ishakuwekea mazingira unaweza ukatekeleza jambo lako la kiibada kwa mfumo kama huo. Kwa hiyo unajikuta kwamba ni kupanua ule wigo wa utekelezaji, na wala sio kwamba ni jambo kama tulivyofahamu sisi vishindo na ugomvi kwamba lazima mimi ndo mimi, inaofaa ni mimi tu, wengine haifai. Hapana, wala haiko hivyo. Kwa kumalizia hikma ya kutalifiana kwa pointi tatu tu.
Hikma ya kukhtalifiana katika madhahib ni jambo ambalo linakaa katika maeneo matatu. Nini hikma au nini faida au nini falsafa ya kuwa kwamba maulama hawa wanapishana? Jambo la kwanza, idharu ta'abbudi lillahi fi almasail allati la yajuzu fiha ijtihad min qabli ashabi alilmi alshar'i, kwamba ni kudhihirisha kwamba kuna masala wanapokhtalifiana watu wanapata kujua kumbe kuna masala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaabudiwa, la yajuzu fiha ijtihad, haihitajiki ndani yake ijtihadi, yale ambayo yanafaa ijtihadi. Ndio maana masahaba au watu wa kiilmu, watu wa kisheria wamepishana. Kuna masala watu hawafai kupishana, tunapata kudhihirika au kujua jambo hili kwa uwazi kabisa. Kwa mfano watu kujua kuna swala tano, hamna mtu atakayopinga, lakini utekelezaji wa swala tano kuna hivi, wakati wake uko hivi, uko hivi, inatudhihirishia sisi kwamba ataabudu lillahi fi almasail allati yajuzu fiha ijtihad, inafaa ndani yake kujitahidi, tunaabudu. Yale masala ambayo tunafaa ndani yake kujitahidi yanajulikana, lakini ambayo yanafaa kujitahidi tunafaa kuabudu. Hii ndio nini, ndio hikma yake, kwamba huna ulazima kwamba wewe uabudu fulani tu, mwanachuoni fulani tu. Hapana, yajuzu ataabudu fi masala ijtihadi, waliojitahidi wanachuoni wengine wengine. Ndio sehemu ya kwanza ya hikma yake inadhihirika. Sehemu ya pili, imtihanun lilulama wal fuqaha, kuwapa majaribio nao, kuwatest nao wale wanachuoni wa mafuqaha, alladhina yajtahiduna fi masail mukhtalifa, wanaopishana katika masala mbalimbali, fi qabulihim, katika kukubaliana, wa inqiyadihim, na kufuata kwao, lilhaqi, pale haki inapopatikana, lilhaqi, kwa kuifuata ukweli, hinama yathbutu lahum bil adillati wadhi, pale inapothibiti kwa dalili za wazi kabisa kwamba kitu hichi ni moja mbili tatu, hata kama yule anaomwambia au alioeleza ile masala mukhalifan li ra'yihi au ra'i mashaikhi, itakuwa ni imeenda tofauti na rai yake yule muhusika mujtahid, au imeenda tofauti na mashekhe wake yule nani mujtahid. Hii imekuja kudhihirisha namna kwamba kuja hii ikhtilafu ulama kukhtalifiana katika mazingira mbalimbali, pia nayo ni mtihani kwamba hawa wanaokhtalifiana wanachuoni ni wa kweli wanataka kutafuta haki au wanafanya uzalendo tu kama sisi leo tunafanya taasubi tu au tunatafuta haki. Ndio maana wengine tunaona hata mijadala yetu haina maana. Tunafanya vipi? Tunaambizana kwamba watu waabudu jamani, mtu anavyoona hivi ndio njia yake sahihi aabudu, anavyoona hivi kwamba sio njia yake sahihi asiabudu huku, bila ugomvi, bila mashaka. Kwa sababu gani? Hata tukiweka huo mdahalo hautobadilika wewe kuja katika rai yangu kwa sasa hivi, lakini zamani zao walikuwa hivyo, walikuwa kwamba ikiwa mmoja amedhihirisha haki anamfuata kwamba hapana, hapa Shafii yuko sahihi. Ndio maana ukuta wakawa wanamwambia kama Imam Ahmad anasema walaula Shafii laiti sio Shafii la khalata Ahmad, kama qala Imam Ahmad alisema nayo kwamba laiti sio Imam Shafii basi ingekuwa amevuruga vuruga Ahmad. Yani zile hadithi alipokana Imam Shafi akaanza kuzifahamu kifiqhi na mengineyo namna hiyo. Kakaa Sayyidina Umar radhiallahu anhu, tangu kama sahaba mwenye anasema laula Ali la halaka al Umar, pasina Ali angehiliki nani, angehiliki Umar. Leo watu wanakuja kuwa define kwamba huyu afai, huyu ndo anafaa, huyu hivi. Wenyewe walikiishi kwa namna hiyo kwamba wana appreciate, kila mmoja anampa ihtiram mwenzie, anamheshimu mwenzie. Sasa sisi leo tumekuwa kinyume. Sasa inaonyesha kwamba hii ni mtihani, kule kukhtalifiana kwamba na sisi tujue ni mtihani tumeletewa. Je, wewe utakubali kufuata haki au utaangania kishipa chako tu kwa sababu mimi sufi bwana, hata haiwezekani. Kwa mimi sufi lazima nikubali hivi. Mara nyingine ndo kama tunapeana mfano, mtu saa nyingine afugi ndevu eti kwa sababu Wahabi kaweka ndevu. Shahada ndevu ni sunna bwana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unatakiwa, huu ni mtihani, mambo ya ikhtilafu unapimwa. Je, utafuata sheria, utafuata haki iliyodhihirika, au kwa sababu kaigundua kaivumbua Wahabi au kaivumbua fulani ndo haiwezi kuifuata? Hapo ni mtihani. Wamejaribiwa maulama wetu na sisi pia awami tunajaribiwa wakati wetu ambao wakati wa taasubi na mashindano na siraa. Tunatakiwa tufuate haki. Haki imedhihirika, fanya, hata kama alioianzisha ni Wahabi. Maneno alisema mmoja katika walimu zetu wakubwa, Imam Jufri, Imam Ali Jufri, anasema kwamba haiwezekani mtu wewe weka sunna unavyoweza, sio kwa sababu anaifanya fulani ndio wewe usifanye kwa sababu anaifanya fulani, la.
La yajuzu. Wa akhiran, na ya mwisho katika hikma na falsafa ya hizi ikhtilafu ni kashfu ta'wilati almubtilin, kuondoa au kuweka wazi wale wanaoleta tafsiri za kubatilisha, unaweka wazi. Kwa sababu nini? Itaonekana mmoja katika chuoni alipoongea ile logic yake imeendana sawa sawa na kitabu, imeendana sawa sawa na sunna. Kwa hiyo tunapata kashfu ta'wilati mubtilin min ad-dakhala ala al-ilmi min ghairi ahli, wale ambao wanaingia katika masala ya kiilmu lakini si watu wa kiilmu, ambao ndio leo yanatukumba sana leo. Watu wanajishughulisha na majali dawa, majali ya dawa, kwa sababu uwezekano upo, amesoma labda maeneo fulani na ana uwezo, anafungua online TV yake, anaanza kuleta tabu humo. Ndio leo ilivyokuwa. Sasa ile tunapata kashfu ta'wilati mubtilin, kuziweka wazi na kuzibainisha zile tafsiri ta'wilati, zile tafsiri mubtilin za wale wenye kubatilisha, minadakhala, katika watu wanaoingia ala babil ilmi, katika mlango wa ilmu, min ghairi ahli, pasina nafasi yake. Wa bayanu zaigh, na kubainisha uovu wa rai ambazo ziko nje kabisa na utaratibu wa nini wa dini, zimesimama ala alhawa wa dhalal, zimesimama katika matamanio binafsi na upotefu. Hizi ndio hikma au tunasema ni makusudio mazuri au malengo mazuri ya kuwepo hizi ikhtilafu baina wanachuoni. Kwa hiyo kikubwa wakati wetu kama huu tujitahidi kufanya ihtiram kila unamuona kwamba huyu ana nasibu min alilm, amekuelekeza jambo uje alifahamu, mwachie mwenyewe, fanya lile ambalo wewe sasa umelifahamu, lakini hamna ubaya, yule hafai bwana, yule kadha, siku hizi kadha kadha kadha, unakuwa sababu, unakuwa na laana, na hao wote wamelaaniwa, hawatakiwi katika sheria mtu kuwa sibabul muslim fusuq, sibabul muslim fusuq, kumtukana muislamu ni ufasiq, kumtukana muislamu ni ufasiq, wa qitaluhu kufrun, na kumpiga vita ni ukafiri. Watu wale laani hawatakiwi. Mu'min wala yakun mu'min la'anan kama qala sallallahu alaihi wasallam. Atuwafikie Mwenyezi Mungu tuwe ni watu wakati na kati katika kuendea ibada zetu, atujalie miongoni ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna fa inna ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbi al azim واختمنا بخير منك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين. فرج عن المسلمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.